Zeze Digital, ishi ndoto yako.
Askofu Mkuu Kanisa la Anglikana Tanzania na Dayosisi ya Tanga Maimbo Mndolwa amesema tarehe 17 ya mwezi Novemba kanisa hilo litafanya maadhimisho ya kuenzi kazi alizofanya hayati Askofu Frank Weston katika uhai wake. Akizungumza na waandishi wa habari, Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Tanzania na askofu wa Dayosisi ya Tanga Maimbo Mndolwa amewataka wananchi kujitokeza Magila Msalabani kuona ni nini alichofundisha Askofu Weston ambacho hadi sasa kinaenziwa kwa.
Tunaadhimisha miaka 100 tangu Frank Weston alipofariki. Askofu huyu Frank Weston tunamwadhimisha kwa sababu ndiye mwanzilishi wa chama cha Scout hapa Tanzania,
chombo ambacho aliona vema kiingie katika kazi za kuwaimarisha vijana, hasa baada ya kuwaona wamekuwa goigoi alipokuwa akiongozana nao katika safari ya vita kuu vya kwanza vya dunia. Katika vita hivyo Frank Weston hakuwa askari, lakini aliingia kuongoza kikosi cha wabeba mizigo na akaongoza watu zaidi ya 500. Na mwisho alipomaliza vita alimaliza akiwa na cheo cha meja. Na wakati huo aliona vijana kana kwamba wako legelege kidogo, na kwa hiyo akaona vema aanzishe chama hicho. Lakini pia tunamwadhimisha kwa kuwa yeye ndiye mwanzilishi wa mafunzo ya ufundi hapa Tanzania kupitia shule yetu kule Kiwanda mwaka 1924. Frank Weston tutakapoadhimisha siku ile tutamtaja katika mengi, lakini hapa tutaje hayo mambo mawili makubwa ambayo yatatanguliwa na maadhimisho mengine ya kiibada. Siku ya tarehe 17 ya mwezi Novemba tutakuwa na adhimisho kubwa hapa Magila, ambapo tutakuwa na wageni mbalimbali kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Zambia na maeneo mbalimbali ambayo Frank Weston alitumika hapa Tanzania, ikijumlisha Newala, Masasi, Ruvuma, Njombe, Mbeya na maeneo mengineyo. Tunakuja pamoja kumshukuru Mungu kwa kazi kubwa na alama alizoziacha Frank Weston. Maadhimisho haya yatatanguliwa pia na gwaride la heshima litakalopigwa mahali hapa na chama cha Skauti Tanzania, na skauti wote hao wakiungana pamoja kwa heshima hiyo kubwa. Lakini pia kwa kuwa mtu huyu alikuwa ni mtu aliyejaliwa na Mungu karama na vipawa mbalimbali, alianzisha maji ya baraka katika misitu ya Nilo, na huko kwa heshima kubwa kwa nchi yetu tumejenga kibanda cha ukumbusho mahali ambapo patakuwa na ibada za hija, na kwa hiyo kibanda hicho siku ya tarehe 6 tutakikabidhi kwa Waziri wa Maliasili na Utalii ili kikawe heshima na alama kubwa katika nchi yetu iliyoachwa na Frank Weston. Tukitoka hapo tutakwenda mpaka Kizara, mahali ambapo pia Frank Weston ameacha alama kubwa na ni kanisa lililozidi miaka 100, nalo hilo tutaliingiza katika makumbusho ya nchi yetu hii. Tutatembea kilomita 178 kupitia vituo vyote ambavyo alitembea Frank Weston huko Kizara, Kuze, maeneo.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kama Zedigital.